Bi Angela Merkel ameshinda muhula wa nne wa ukansela Ujerumani, ila chama chake cha Christian Democratic Union CDU hakikuweza kupata viti vingi bungeni kama ilivyotarajia. SPD kimepata asilimia 20 pekee ya kura. Martin Schulz amesema SPD kinakwenda upinzani ili kuilinda demokrasia. Kwa mara ya kwanza katika historia ya Ujerumani, chama cha siasa kali za mrengo wa kulia cha Alternative for Deutschland AfD kinaingia bungeni baada ya kujinyakulia asilimia 12.6 ya viti katika uchaguzi na kuwa nguvu ya tatu ya Ujerumani. Viongozi wa AfD wamesema wataibadilisha siasa Ujerumani. Maandamano yalifanyika kupinga ushindi wa AfD. Wakurdi kaskazini ya Iraq wamepiga kura ya maoni kumpa kiongozi wa jimbo hilo Masud Barzani kibali cha kuanza mazungumzo ya kujitenga. Kura hiyo imepingwa vikali na serikali kuu ya Iraq, Uturuki na mataifa mengine ya kanda hiyo. Rais wa Marekani Donald Trump ametaka wanamichezo wasioheshimu wimbo wa taifa kufutwa kazi. Wachezaji wa timu kadhaa walipiga magoti badala ya kusimama wakati wimbo wa taifa ukichezwa kuonyesha umoja wa kumpinga Trump dhidi ya wanamichezo. Na mwendesha mashtaka nchini Kenya ameagiza maafisa wa tume ya uchaguzi kuchunguzwa kuhusu uchaguzi wa rais wa Agosti 8 uliompa ushindi Rais Uhuru Kenyatta dhidi ya mpinzani wake Raila Odinga. Viongozi wawili wa upinzani pia watachunguzwa kwa madai ya udukuzi. Uchaguzi huo ulifutiliwa mbali na jaji mkuu na kuagiza mwingine kufanyika.